Nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hacheui, huyo ni najisi kwenu. Msile nyama zao, wala mizoga yao msiiguse. Haleluya. Na mimi nawauliza wanaokula kitimoto, mmekosa vyakula? Biblia inasema Zaburi 80:11, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Nyama ya nguruwe, sikia habari yake, imejaa mafuta ya kifu na mafuta yenye lehemu au cholesterol. Ni kawaida kukuta saratani katika ngozi ya nguruwe, mafigo, mfumo wa limfu na sehemu zingine za viungo vyote. Ni kawaida kabisa kukuta wadudu wako hapo. Bidhaa za nguruwe huhifadhiwa na madawa ya shura ambayo husababisha saratani au kansa. Nyama ya nguruwe imechunguzwa, imeonekana ina wadudu wanaitwa trakaina. Unavyoona hapo ni wadudu mabuu yako hapo. Lakini leo watu wanakazana, wanakula nguruwe. Ukiangalia baharini tumepewa vyakula vizuri. Walawi 11:9 na 10 ni samaki wote wenye mapezi na magamba, kama hana huyo msile. Leo hii watu wanakula mpaka kaa, watu wanakula mpaka ngadu, watu wanakula vitu vya ajabu, hasa Wachina wenzetu wanakula hao wadudu wa ajabu ajabu kabisa hao. Lakini ukisonga mbele zaidi katika ndege, tumepewa mwongozo wa ndege, lakini leo watu wanakula bata, ni haramu. Vyote hivyo havikubaliki. Ila kuna kitu kimenitisha ninapokwenda kufunga haraka haraka, kilinishangaza nilipokuwa nachunguza hapo mbele mbele hapo. Kesho nitakuwa naanza kujibu hayo maswali, lakini kuna kitu kilinishangaza kwamba hapa Afrika kuna watu ambao wanakula panya. Kesho nitakuletea picha yake akiwa kwenye sahani amewekwa vizuri panya.